Ongeza matatizo, maana vitu walivyokuwa wakivitoa mwilini yani vilikuwa vya ajabu, halafu hali inaendelea kuwa mbaya. Baada hapo nikaingia kwenye maombi, nimeombewa imeshindikana. Miaka yote hiyo nimetoka usisi, nimeokoka.
Sikiliza, kwa hiyo wewe ulikuwa mtawa wa Kiroma.
Ndio.
Ukiwa unasali novena, unasali unaabudu sanamu kama kawaida, si ndio?
Ndio.
Maana wewe ulikuwa wa ndani zaidi kuliko Waroma hao wajuujuu wanaokuja kusali. Wewe ulikuwa ndio mwalimu.
Ndio.
Katika kusali Bikira Mariamu. Mlikuwa mnasali vipi?
Tulikuwa tunasali kwa kutumia utaratibu uliopangwa kule, ni tofauti na huku.
Kwa hiyo na watu wanafunga kwenye hizo sala hizo.
Ndio, tulikuwa tukifunga, tulikuwa na utaratibu yani huko
Ila mnaanza kunywa chai asubuhi, baadaye mnafunga.
unakunywa chai asubuhi alafu unafunga mpaka jioni. Kwa hiyo kufunga, kujinyima chakula ilikuwa inakuwa vigumu kidogo, lakini baada ya kuamua kwamba sasa ninaokoka ndo nikajifunga,
Sikiliza wewe unanisikia kwenye radio, unatazama kwenye TV. Huyu alikuwa Mroma wa ndani kabisa. Anasali novena hiyo, anakumbatia sanamu, sio wewe unazibusu. Huyu alikuwa anakumbatia kabisa. Alikuwa mwalimu wa sister, lakini leo ameokoka. Na kama huyu kachomoka, kaokoka, kaacha usista kwa miaka yote aliyosomea hiyo, kaenda kamaliza form 6, kaenda chuo, kamaliza diploma, anaendelea ni sister wa ndani kabisa. Lakini baada ya kukutana na Yesu, kama tulivyowahi kujifunza kwenye radio kwamba hekalu linavunjwa siku moja na siku moja linasimamishwa. Amen. Mungu akimuita mtu, yale yote uliyojifunza kwa miaka 40, miaka 50, Mungu anaweza kuyaondoa kwa siku moja, akaanza kujenga wokovu. Sasa hizi sister anajengewa wokovu, nyumba nyingine inajengwa. Leo atakuwa mwalimu wa kilokole katika jina la Yesu. Leo atasimama kukufundisheni tena habari za Yesu anavyookoa, habari za mbinguni, sio habari tena za Bikira Mariamu. Ataeleza habari za Yesu mwana wa Mungu aliye hai katika jina la Yesu. Kama wewe bado unang'ang'ania sanamu hizo, oh, hatuziabudu, tunaziheshimu. Huyu alikuwa anazibusu kabisa na kuzikumbatia, lakini kaamua kuziacha. Na Biblia inasema ikimbieni ibada ya sanamu.
siwezi kurudi. Kwa kweli mimi tangu nilipookoka Mungu amenionyesha mambo mengi, amejidhihirisha. Nimeona akimtuma malaika akinisaidia. Siku moja nilikuwa nimeshachukuliwa na lile joka, akanirudisha chumbani, nikamuona kabisa malaika. Kwa hiyo mimi yote niliyoyaona nimeshaokoka. Yaani nikiwa naomba huwa nalia na walilia masista na mapadi, maana hawajui kinachoendelea na wengi wataingia motoni. Wengi wengi watakosa mbingu, hawajui kinachoendelea. Wapo wanasema wanamtumikia Mungu. Mimi nimemtumikia Mungu miaka hiyo, niseme miaka 12, lakini kumbe nilikuwa napoteza muda. Yaani huwa nalia sana, nasema Mungu wangu ungewaonyesha yaliyoko huko, ungewaonyesha wokovu ulivyo na maana, wangeokoka.
Angewapa ufunuo.
Kwa kweli
Macho yao yaoni ni vipofu, wangefunuliwa kama ulivyofunuliwa wewe.
ndio, kwa kweli mimi huwa nikiongea na masista rafiki zangu wengine huwa wanasikitika, wanasema oh, uliokoka kweli? Nikasema eh. Alafu mimi nacheka, wenyewe wanasikitika, hawajui kwamba mimi nina furaha, najua sasa hivi hata nikifa saa hizi naenda mbinguni. Kwa hiyo mimi niishie hapo, ila wanaosikiliza kipindi hiki, kwa mfano masista na mapadri, kwa kweli wanajua udhaifu walionao, wabadilike.
Kwenye usista kule, kwenye upadri, kuna uzinzi wa kutupwa, kuna uchawi wa kutupwa, kuna mambo ya kishetani karibu 100% tu.
Wabadilike.
Na hapa kama tungepata nafasi ya kumhoji hapa, angeeleza mambo ya ajabu kabisa. Lakini Anaeleza huku pembeni huku ya kutisha, ya kushangaza. Sio huyu tu. Tumekutana na watu wengine wanaeleza mambo ya ajabu kabisa huko ndani. Ndio maana hapa anasema kwa tafsida kwamba jamani masista, mambo yaliyoko huko yanatisha, Mungu awafunulie. Muokoke leo katika jina la Yesu. Na mimi usiku na mchana sitaacha kuwaambia masista, mapadri, wachungaji, maaskofu, msipookoka mnaenda motoni kabisa. Lazima leo mziache dhambi zenu kama alivyotoka dada sister Josephina katika jina la Yesu. Na sasa amepona. Leo hii unalala ulali.
Mimi namshukuru Mungu tangu nije hapa ninalala, ninasinzia. Alafu nikiamka natoka nje kusubiri watu niliokuwa nawaona kule. Nilipokuwa nikiamka wanakuja kuniangalia kwamba mimi lile lijoka lilikuwa linanipeleka kwa hao watu. Lakini hapa sijaona wanakuja kuangalia huyu mtu aliyekuja kwetu. Yaani nimeshangaa, ninamshangaa Yesu. Najua hapa natoka nimepona kabisa, yaani hilo lijoka limeshindwa katika jina la Yesu.
Ndio. Saizi analala vizuri, anakula vizuri, yale alikuwa anayaona maluelue hayako tena. Leo ni mshindi katika jina. Amen. Sema mzomee shetani, sema shetani hilo. Shetani hilo. Shetani hilo. Shetani hilo. Shetani huwa anaogopa kanisa hili. Mashetani anaogopa kanisa hili. Ndio maana anapiga kelele mchungaji Robert ni Freemason, kujaribu kuua, kujaribu kuwafanya watu wasije hapa. Hapa watakuja mpaka mapadri hapa. Watakuja machungaji, maaskofu kutubu. Maana hawaji kwa mchungaji Robert, wanakuja kwa Yesu aliye hai ambaye yuko hapa. Amen. Mimi ni nani? Mimi ni fimbo tu, lakini yuko aliyenishika. Huyu aliyenishika ambaye ni Yesu wa Nazareth, kila goti litapigwa hapa. Amen. Amen. Nami nimeshikwa kama fimbo ya kukunguta majini, kukunguta majoka, kukunguta kina Latifa, kukunguta mashetani, kukunguta wachawi katika jina la Yesu. Na wale adui zangu wanaopiga kelele, mchungaji Robert Freemason, mchungaji Robert sio mtumishi wa Mungu. Sikiliza nayosema huyu dada hapa. Ameamua kuacha dhambi, ameokoka kabisa, na sasa ana uhakika wa kwenda mbinguni. Sister hana wigi, sister hana mavazi ya kikahaba, sister hajachubua ngozi yake. Alafu wewe uliyeokoka unasema umeokoka, umekoboa ngozi yako, unaweka mawigi, unaweka maeleni. Tazama huyo atakuhukumu siku ya mwisho. Unanitazama kwenye video, mtazame huyo alivyo. Alafu wewe unaokoka, yeye una maeleni kila mahali, una mikorogo, una mawigi, alafu Bwana asifiwe, takataka. Sema makorokoro hayo. Tunaposema tumeokoka, tunataka wokovu wa kweli katika jina la Yesu. Na leo kama kaponywa namna hii, yuko huru, analala, anaamka. Mwanangu, utasoma, utakwenda vizuri, utaendelea na imani yako, utakutana na mashambulizi ya masista wenzio, lakini wewe una kitu cha ziada kuliko kabineti nzima ya maskofu katika jina la Yesu. Ukishaokoka unakuwa na nguvu kuliko nguvu zote za kichawi. Na ndio maana mimi hapa na nguvu kuliko nguvu zote za wachawi na waganga hapa. Nakutana na wachawi huko mitaani. Ananiambia Mchungaji Robert, Bwana akubariki. Nawaambia amina. Sema ise tunakusikia, yaani una nguvu, una nguvu. Mambo yako yako vizuri sana. Na wajua kabisa ni wachawi. Nawaambia naam, niliye naye hakuna mtu anayeweza kupambana naye. Unafikiri wanajitahidi sana hapa kuroga usiku na mchana.
Wanajitahidi sana kumroga mchungaji Robert, lakini wote wanaishia kuyeyuka tu. Hapana uchawi juu yangu, hapana uganga juu yangu. Amen. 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 Mimi sifi mpaka yote niliyotumwa na Yesu niyamalize. Nimetumwa na Yesu kupiga mji kwa makali ya upanga. Nimetumwa na Yesu kupiga mji kwa neno la Yesu. Nimetumwa na Yesu kuteketeza mji huu. Nimetumwa na Yesu kuangusha mji huu. Katika jina la Yesu. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya uzima wa Sister Josephina. Asante kwa ushuhuda ambao umeutoa. Utakuwa baraka, utakuwa upanga mkali kwa wale wanaopingana na kweli hii. Neno moja lithibitike kwa mashahidi wawili au watatu. Kwa neno la Josephina kila neno litathibitika. Baraka za Bwana ziwe juu yake, adui zake waanguke mbele ya macho yake. Hata Bwana, kila ulimi utakaoinuka juu yake uhesabu kwamba ni mkosa. Wanaopigana naye, pigana nao Bwana. Tangu sasa baraka za Bwana zimfuate, awe huru mbali na kila mitego ya adui katika jina la Yesu. Amen. Nenda na uzima wa Bwana.